Sana. Tuko kwenye pressure.
Tabora wanajiandaa kucheza na Kagera Sugar, wanajiandaa kucheza na Prisons na Fountain Gate mechi tatu mfululizo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Hassan Mwinyi.
Mm.
Kwa burudani imerejea nyumbani Tabora.
Wale wanasubiri burudani basi ndo hivyo, wajiandae katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa ufupi wale ambao wanasubiri sana Juma Mgunda, pengine mambo yakiharibika Simba atarejeshwa pale. Kwa sasa kidogo kuna habari ambayo sio njema kwao.
Itakuwa sio hivyo. Mm.
Simba na Juma Mgunda wamefikia ukomo wa mkataba wao. Kwa hiyo Juma Mgunda sio sehemu tena ya benchi lile la Simba.
Nyumba.
Alikuwa kocha wa Simba Queens kama tunakumbuka. Simba walikwenda kule Ethiopia, hawakuwa na matokeo mazuri kufuzu kwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa soka la wanawake. Simba waliondoshwa, wameshika nafasi ya nne na sio kawaida. Mabingwa ligi kuu soka ya Tanzania bara hawajawahi kufunga mchezo kwa msimu uliopita. Waliwahi kuwa mabingwa CECAFA wakaishia nafasi nne za juu kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake, lakini msimu huu mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Sasa wakaona nafasi ya Mgunda na mkataba ndo hivyo basi.
Wakasema basi tusiongeze mwingine.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Simba Queens itakuwa chini ya Musa Hassan Mgosi Mgunya ambaye aliwahi kuwa pia kocha mkuu wa timu hiyo. Baadaye akaja kuwa kocha msaidizi, ameendelea kuwa kocha msaidizi, lakini kwa sasa amekabidhiwa mikoba hiyo. Labda baadaye Simba mambo akikwama watamkumbuka Juma Mgunda.
Mhm. Eh, wanaweza kumrudisha.
Yeah, of course, yeye amekuwa ni msaada wakati wote na nadhani kuna mahala Mgunda tutamuona muda si mrefu sana.
Anahusisha kwenda Namungo.
Yes.
Lakini Namungo wenyewe waliwahi kutoa taarifa wiki iliyopita. Kuna mtu anaitwa Ngawina Ngawina ameongezwa kwenye benchi pale la Mwinyi Zahera.
La ufundi, yes.
Sasa je, atakuwepo ama la, ni swala la kusubiri.
La muda.